Wanakijiji wa Kiunga, kaunti ya Lamu, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kutatua tatizo sugu la maji. Serikali hiyo imenunua mashine za kusafisha maji ya baharini na kuyasambaza maji hayo yakiwa safi katika sehemu hiyo.
Kwa muda mrefu wenyeji Kiunga wamekuwa wakilazimika kusafiri muda wa siku nzima kusaka maji safi ya kunywa. Visima vilivyoko hapa vina maji ya chumvi. Masaibu hayo sasa yamefika kikomo baada ya serikali kuwasambazia maji safi, huku baadhi ya wenyeji wakipata maji kupitia mifereji iliyounganishwa nyumbani mwao.
Tulikuwa hatuna utarajiwa maji kuja kama hapa kwetu Marerini kwa Wagoni, ilikuwa shida ya maji, tukienda tukiongoja uwanja wa ndege chini kwa keni, kutoa kwa keni moja.
Hali ilikuwa ni changamoto sana ya maji Kiunga, miaka na miaka tangu sisi tuko shuleni mpaka sasa tumekuwa wamama na wanyanya. Alikuwa shida ya maji ni nyingi sana, lakini kwa hivi sasa kwa na biashara yangu nitafanya kwa vizuri, manake najua maji ninao nyumbani.
Serikali ya kaunti ilianzisha mradi wa kusafisha maji ya chumvi kwa mashini inayogeuza kuwa safi ya kunywa. Mashini moja husafisha maji lita 20,000 kwa saa 2. Nusu ya maji hayo huwa chumvi ambayo hurejeshwa baharini.
Kijiji kama cha Kiunga waliwahi kuteseka sana na maji, na ilibidi wasafiri takriban mwendo wa kilomita 60 kwenda Mangai, mto Mangai, kupata maji. Sasa pale Kiunga saa hii mradi wa maji ushakamilika asilimia 99.9. Maji yanasagwa kila siku takriban lita 50,000, 50 cubic meters, yanapandishwa juu ya elevated tank. Yale maji tunayafungulia kwenda mjini.
Wenyeji hapo awali walikuwa wakiharamika kutoa fedha nyingi wakisaka maji ya kunywa, mtungi mmoja ukiuzwa kwa shilingi 100, na wengine hawana uwezo kuyapata maji hayo.
Tulikuwa tukingoja maji kutoka Kisauni, jerikeni moja shilingi 80 mpaka shilingi 100, na mara nyingi sana walikuwa wakiyakosa hao maji wapate, na watoto wakichelewa kwenda shule.
Sasa.